Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Wakati huku kuna pamba moto, kule kuna ungua. Ndicho hicho ambacho anakipitia kwa sasa Diamond Platnumz baada ya Zari kutua nchini Tanzania akiwa na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan kwa ajili ya shughuli za kibiashara, lakini pia watoto hao wamepata nafasi ya kukutana baba yao, so kumekuwa na furaha ndani yake. Lakini kwa upande mwingine wa Diamond Platnumz anafuta chozi. Hii inatokana na kile ambacho amekifanya baby mama wake Tanasha Donna kutoka nchini Kenya, ambaye yeye kwa upande wake ameweza kufuta picha zote za Diamond Platnumz ambazo zilikuwa zimepostiwa kwenye ukurasa wa mtoto wao anayefahamika kwa jina la Nasib JR. Amefuta picha zote za Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande mwingine Tanasha amemunfollow Diamond Platnumz kwenye peji yake mwenyewe ambayo inafahamika kama Tanasha Donna, lakini kwenye peji ya mtoto wake Nasib Junior. Hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Ili kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Kikubwa ambacho unaweza kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel ya Rick Media, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, kisha kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia nikujuze kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17, bila kuwasahau Lifeline Technologies, au sio? Kuhusiana na Tanasha Donna bana, Tanasha anaonekana kama vile kuna kutokuwa na maelewano mazuri kati yake na baby daddy wake Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho amekifanya. As I told you kwamba Tanasha Donna amemunfollow Diamond Platnumz ambaye alikuwa amemfollow mara ya kwanza, lakini pia kupitia page ambayo ni of course Tanasha Donna ndo ambaye anaimiliki hiyo page ya mtoto wao Nasib Junior. Tanasha amefuta picha zote ambazo Diamond alikuwa amepiga na mtoto wake Nasib Junior ambazo zilikuwa zimepostiwa kwenye ukurasa wa mtoto wao huyo anafahamika kwa jina la Nasib Junior. Lakini zaidi na zaidi pia Nasib Junior amemunfollow baba yake Diamond Platnumz. By the way, tunafahamu kwamba Nasib hawezi kufanya mwenyewe hivyo, mama yake ndio atakuwa amefanya hivyo. So watu hapa wamekaa na maswali, nini ambacho kinaendelea kati ya Tanasha na Diamond Platnumz? Pengine hakuna maelewano mazuri ambayo yapo kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna, pengine ndio imepelekea hiki ambacho kimetokea sasa hivi. Of course tupo hapa kwa kujuza mengi kuhusiana na burudani. Sisi tutakupa update ni kitu gani ambacho kinaendelea. Wataficha, lakini mwisho wa siku ukweli tutafahamu tu. Tunajaribu pia kumtafuta Tanasha Donna kuweza kuelewa kiundani nini ambacho kinaendelea kati yake na baby daddy wake Diamond Platnumz. Bye bye.